UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tupo mkoani Arusha tukikuletea elimu ya usalama barabarani kwa lengo la kukumbushana matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani. Ungana nasi katika kipindi cha leo tukitokea mkoani Arusha.
Kwa sababu najua wenyewe ni kundi muhimu sana. Ndio. Nyote mnaendesha malori haya, sio? Mafuso haya na nini na nini na nini. Lakini jambo moja ambalo nilikuwa nataka kusema kwamba ninyi ni watu muhimu sana. Na muhimu kwa sababu ya kazi ambayo mnaifanya. Kazi ambayo mnaifanya nyie ndio ustawi wa kiuchumi na ustawi wa kijamii kwa watu, sio? Bila nyinyi mizigo haitasafiri. Bila ninyi madawa sio yanapelekwa mahospitali na kadhalika na kadhalika haitasafirishwa, sio? Bila ninyi kutoa mazao huko wapi kuja kuleta hapa, kutoa hapa kwenda sehemu nyingine, watu hawatakula, sio? Kwa hiyo nafasi yenu ni kubwa. Lakini kuna wachache ambao nafasi yao hawaitambui. Sasa niko hapa kwa ajili ya kusema na ninyi, lakini pia kuwajengea uwezo ili mfahamu kwamba nini mnatakiwa kukifanya na kipi hamtakiwi kukifanya, au sio? Sawa. Kikubwa ambacho nasema nyie mna hasa hizi nazungumzia habari ya fuso hizi. Na nimekuja hapa kwa ajili ya hizi fuso. Hizi fuso zinaendeshwa na madereva vijana sana. Vijana sana. Mimi wanaona barabarani. Wanavaa kofia zile, wamezikunja hivi, yes? Wanavaa kapelo zile, alafu wameikunja kapelo namna hii, yes? Kama mzee hapa alivyoikunja kapelo hapa, ajili ya wale wenzangu. Vaa kapelo umezikunja na mnakuwa na mihemko mikubwa sana. Na stop engine ya fuso hizi iwe inawapa Munkari ule, Stop engine ya fuso inawapa munkari.
Munkari.
Lakini hizi gari zinapanda sana milima hizi. Nazijua. Hizi gari zinapanda milima mno. Sasa kumbukeni hivi, gari unapotaka kuiendesha wewe itakwenda vile vile. Kwa sababu ni engine. Utachoka wewe lakini gari haichoki. Sasa mwendo mkali, mimi nakutana na hizi gari hizi. Mwendo mkali unafanya nini? Unaua. Mwendo mkali unaua. Nyie ni watu muhimu. Kumbuka wewe unapokaa ndani ya gari pale, kuna familia inakuangalia. Ufike salama, upate posho yako ukalishe nini? Familia, au sio? Ufike salama, watoto waende shule. Sasa usipofika salama kwa munkari tu na mwendo ule wa hovyo hovyo ambao unaweza kupelekea ajali. Tunakutana na ajali nyingi sana za fuso hizi, nyingi sana. Lakini unaona chanzo kikubwa ni mwendo kasi. Lakini kuna vijana wanajidanganya, sijui wanajidanganya kwamba anapima, wanasema anapima kifua cha engine, au sio? Anapima kifua cha engine. Hii gari haichoki. Hii gari ukiitoa hapa leo, ukitaka kwenda nao mpaka hata Tunduma, na uvuke hata Tunduma, ufike Tunduma na urudi uende Dar es Salaam, hii gari haitasimama, itakwenda tu, au sio? Na haitachoka kwa sababu ni engine. Lakini wewe ni binadamu, ubongo utachoka. Ubongo ukichoka, ukianza kusinzia, barabara ile hutaiona, matokeo yake unapindua gari. Ukipindua gari inawezekana wewe ukaumia. Na wengine pia wanapoteza mpaka maisha, au sio? Mnaona wenzenu mpaka wanapoteza maisha. Madhara wanayoacha nyuma ni makubwa sana. Lakini inawezekana kabisa ajali zisitokee kama kila mmoja atatekeleza wajibu wake. Mwendo. Nasisitiza sana mwendo. Hii gari lori inatakiwa itembee kilomita ngapi kwa saa?
80.
Ile pale imeandikwa nyuma. Lakini kuna watu fuso wanatembea zaidi ya 100 kwa saa. Mimi nakutana nao mara nyingi. Zaidi ya 100 kwa saa. Ukifika Nanja pale, Mnapajua hapo Nanja hapo? Ukifika Nanja pale usiku, mnasema usiku serikali haipo, iko likizo. Ndicho ambacho mnasema. Lakini si kweli, serikali ina mkono mrefu sana. Sisi hata usiku tunafanya udhibiti wa hali ya juu, tutawadhibiti tu.
Na inawezekana pia udhibiti huo ukaendana na adhabu kali ambazo adhabu hizo zinaweza kukuathiri. Na katika kukuathiri wewe sasa lengo lake hasa ni kuhakikisha kwamba wewe na watumiaji wengine wa barabara mnakuwa salama. Hivi ninapokuandikia fine ya shilingi 30,000, alafu unalipa shilingi 30,000, unalipa shilingi 30,000 fine. Hiyo shilingi 30,000 ungeipelekea familia nyumbani. Huoni kwamba ingeweza kusaidia sana? Eh? Ingeongeza watoto badala ya kula maharage siku watakula nyama, eh? Badala ya kula ugali watakula siku ya ubwabwa. Lakini wewe kwa sababu uzembe dakika moja unapoteza shilingi 30,000. Hatupendi tufike huko sisi. Lakini wachache ndio wanatufikisha huko. Sasa msiendeshe magari kwa kuigana kwamba fulani bwana zile sifa, mimi nasema sifa za kijinga. Kwamba fulani bwana akikamata ile gari mziki wake sio mdogo, au sio? Jambo ambalo si jema sana. Hatupendi sisi tufikie hatua ya kukwaruzana na madereva kwa sababu tunajua umuhimu wenu nyie. Tunajua umuhimu wenu kiuchumi. Yaani haya magari yakisimama siku 3 4, angalia vitu vinavyolipuka bei. Haya magari yasitembee siku 3 4. Pita masokoni uone vitu ambavyo vimelipuka bei. Sasa umuhimu wenu nyie sio tu kwenye masuala ya kiuchumi, lakini masuala ya kijamii pia, au sio? Nasisitiza acheni kukimbia sana na magari. Mwendo mkali unaua. Lakini nyie mnafahamiana. Onyaneni ninyi wenyewe kwamba ukipindua gari hilo madhara yanayokuja ni makubwa, lakini pia unaweza kuleta madhara kwa watu wengine bila sababu za msingi, au sio? Gari hii mekanizmu yake ilivyo, kwa sababu linatembea, sinaweza katokea bahati mbaya ikapiga basti tairi, eh? Ikipiga basti tairi ukiwa kwenye mwendo wa chini ya 80, bado kwa dereva mahiri anaweza kalidhibiti gari na likakaa barabarani. Sana sana litayumba tu, litakaa barabarani. Lakini zaidi ya spidi 100 ni muujiza wa Mungu. Zaidi ya spidi 100 ni muujiza wa Mungu. Sheria inasema ipo, lakini mbali pia ya sheria, lakini yale maadili ya driving yapo, au sio? Tuyafuate sana yale. Tunaamini kabisa kwamba sisi hapa kwetu kwa Tanzania, sisi hapa kwetu kwa Arusha, bila ajali watu inawezekana tukaishi tu. Na ajali zinatokea ni pale mmoja anaposhindwa kutekeleza wajibu wake. Umeelewa vizuri eh? Sasa nalizungumza hili kwenu ninyi, nitazungumza na watu wengine na wengine na wengine, nia kuhakikisha kwamba wote tunakuwa pamoja. Yaani tukicheza mziki mmoja tutakuwa na staili moja. Eh? Onyaneni sana.
Usalama barabarani na uraia.
Lakini pia la pili, ulevi. Kuna watu wanajidanganya kwamba akilewa ndio anapata munkari. Kumbe unapo kutoa loki, yes. Wanasema kutoa loki, eh? Sasa unapokunywa pombe, pombe na chombo cha moto ni vitu vile tofauti. Lazima mlifahamu hilo. Kwa sababu chombo cha moto ili kikae sawa sawa barabarani, usije ukaleta madhara kwako na kwa watu wengine pia, ni lazima akili yako iwe imekamilika. Na akili yako yote iwe imekamilika, na rafiki yako akuongee barabarani ni alama za barabarani. Sasa unapokunywa pombe ukilewa, uwezo wa akili kutafsiri mambo haraka unapotea. Sasa wewe unaweza kaona kabisa kwamba pale kuna kundi la ng'ombe linavuka, lakini usilione kadhani ni sisimizi, kwa sababu tu umelewa, eh? Lakini kulewa napo kunachanganya na uchovu. Kuna mtu mwingine anataka aendeshe gari usiku kucha, kitu ambacho kwa binadamu wa kawaida ni ngumu. Ikifika usiku wa saa 7, saa 8, saa 9, ubongo unachoka. Sasa ubongo ukichoka, inatakiwa upumzishe kidogo. Sasa bila kupumzika kidogo, unakuja kujikuta, ndio maana mkuta magari yamechochola, yani mtu unalala ukiwa unatembea, eh? Lakini wengine wanajidanganya, wanakula miraa, wanaita gomba, wanajidanganya kwamba eti kila mgomba sijui gomba sijui na nini. Kwanza mirungi ni madawa ya kulevya, yamekatazwa. Serikali haitaki kabisa, imekataza mirungi kama ni sasa mirungi ni madawa ya kulevya. Ukikamatwa na mirungi ni sasa mtu amekamatwa na kokeni, amekamatwa na bangi. Hilo litambue. Tunajua madhara yake makubwa yaliyoko kwenye mirungi. Sasa kuna watu wanakula mirungi. Sasa atakayepatikana anakula mirungi ole wake. Lakini unapokuwa safarini, jiepushe sana na vitu ambavyo vinaweza vikaharibu ubongo wako. Jiepushe sana na pombe. Kuna wengine wanakunywa pombe mpaka usiku mkubwa, alafu alfajiri anataka kuendesha gari kuondoka naye. Sisi huku barabarani huku Tuna vipima ulevi. Hiki ni hiki kipimo hiki hapa. Hiki kipimo huwa tunavamia tu sisi. Tunaweza tukasimamisha magari Kisongo tukaanza kukagua mmoja mmoja, watatu, wanne, watano. Sasa tukikubaini kwamba umekunywa pombe hata kiwango kidogo, la kwanza tunafunga leseni yako. La kwanza tunafunga leseni yako, usiendeshe tena gari hata kwa muda miezi 6 ama mwaka mzima, kwa sababu tunaamini kama utaleta madhara, sio madhara kwako tu, lakini madhara kwa watu wengine au madhara kwenye miundombinu ya serikali. Mnaona watu wanavunja madaraja huko, serikali inatumia gharama kubwa sana kujenga ile madaraja. Hiki kipimo ni kimoja hiki, lakini device za kupimia ziko mbalimbali. Kama hiki unaona hii tunakupatia wewe, unaichana. Hebu nichanie, chana hii, eh? Unaichana mwenyewe,
Achana na hiyo, shika hii.
achana hii, chana hii. Tunaangalia usalama wa mtu, sawa eh? Kwamba wewe kipimo ambacho utakaweka mdomoni kisitumike kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unakichana mwenyewe kutoka kwenye karatasi kama hivi, eh? Alafu kisha kichana hivi, sisi tunakichomeka hapa hivi, sawa eh? Tunakichomeka. Tukikichomeka, yani sasa wewe unapuliza hapa, eh? Ukipuliza sisi kwetu itasoma hapa kiwango cha pombe unacho kiasi gani. Tukishamaliza, tunapokwenda kumwangalia mtu mwingine, hiki tutakichomoa, hiki tunakitoa, tunakitupa, au sio? Tunampa mtu mwingine kingine kipya, anakichana mwenyewe, tunakupima tena. Yaani nataka niwaambie hicho kitu, kitu chochote ambacho, kilevi chochote ambacho utakitumia kichwani, kilevi chochote kiwa kwenye kichwani kitasoma hapa. Umeelewa point yangu eh? Yeah. Sasa chukueni tahadhari kwamba inawezekana wewe ukanywa pombe ukajidanganya kwamba sitakuja kupatikana, lakini tutakuvamia sisi huko. Kuna ule ukaguzi, sisi tunasema ukaguzi wa kushtukiza. Sasa mkiona mtu ukaguzi wa kushtukiza, matokeo yake mtu anaacha gari anakimbia polini. Naelewa point yangu eh? Kikubwa anachosisitiza, acheni kuendesha ya magari mkiwa mmekunywa pombe. Sawa jamani? Acheni kuendesha haya magari kwa mihemko ya kiujana. Endesheni magari kama profession. Umeelewa eh? Yeah.
Usalama barabarani na uraia.
Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia, na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya UBU, usalama nini kwa raia, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya.
Usalama barabarani na uraia.
Sasa hapa hata kama mtu ambaye hajaja pombe kabisa hapa, tunaweza tukampima hapa. Unaona kama huyu tunampima eh? Unaona kipimo hiki? Umeona eh? Umeona sasa eh? Unaona kimesoma ngapi hiki? Kimesoma ngapi? Kwamba huyu bwana hajanya, hana kileo cha aina yoyote.
Endelea, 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 endelea.
Umeona? Umeona hii?
Alikuwa 382.
Umeona hii? Umeona hii?
Alikuwa 382.
Haya, tusikilizane sasa. Tusikilizane. Kipimo hiki ndio mfano. Huyu bwana sio dereva, lakini amekunywa pombe. Akataza kunywa pombe kwa sababu shughuli zake hazihusiani na uendeshaji wa gari, sawa eh?
Sawa sawa kabisa.
Sasa kwa mtu ambaye anaendesha gari, tukimnasa na kiwango hiki, huyo moja kwa moja akatafuta kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu kwa kiwango cha huyu alivyo sasa hivi, akawa alikuwa ndio dereva wa gari, hawezi akafika mahali popote.
Leseni yake
Kwa natoa tahadhari hiyo kwa madereva wote, natoa tahadhari hiyo kwamba msinywe pombe mkiwa mnaendesha magari, kwa sababu tutafanya kaguzi za kushtukiza, alafu tukikuta umekunywa pombe unaweza ukaiweka familia yako matatani. Kitendo chako cha kukupata umekunywa pombe utaweka familia yako matatani, kwa sababu kama hutaendesha gari hakuna mtu atakaye kuajiri kama tumefunga leseni yako, na kama hutaendesha gari na maana athari zitakuja mpaka kwenye familia. Hatutaki ifike huko. Ondoka safari yako, nenda Singida. Ukifika Singida huna safari tena, sikio unapumzika, kunywa pombe. Hatukatai.
Lakini usinywe pombe wakati unafanya nini? Chombo cha moto chochote, sio gari tu, hata pikipiki. Ni jambo la hatari. Mmenielewa vizuri eh? Hilo ndio ambalo nilikuwa nataka niwasisitize. Kwa sababu madereva wa mafuso wengi sana mnatoa roki, nasikia mna tabia hiyo kwamba unataka mzigo ufike haraka, kwa unatoa roki, unakunywa pombe ili spidi iwe kali. Pombe inakupa ujasiri, kwa hiyo unaweza kaendesha gari katika hata sehemu ambayo hujui kwamba hapa kuna tuta, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki, mnaelewa eh? Lakini ninyi safari zenu nyingi inawezekana za kwenda huku Singida, Shinyanga, Mwanza kupitia barabara kwenda Babati. Kumbukeni eneo hili ni eneo la wafugaji. Ni eneo la wafugaji. Wanakatisha ng'ombe. Nanja pale uko na spidi 100, kundi la ng'ombe linakatisha, unategemea utasimama?
Uwezi.
Uwezi.
Mapori.
Kuna wanyama pori barabara hii, wengi wanakatiza usiku na wengine wanakuja barabarani kwa ajili ya kufuata joto la lami. Wewe uko zaidi ya spidi 100, unategemea utasimama? Utagonga mnyama, na ukigonga mnyama hiyo gari inaweza kapinduka. Hata kama haijapinduka, lakini itakuwa imeharibika, iko nyanga nyanga. Matengenezo yake hiyo gari yatakufanya ukae chini kwa muda mwezi mzima usisafiri. Sasa lipi bora? Kwenda taratibu ufike, ama kuwa na papara ya kufika alafu ukapata matatizo kama hayo? Bora uende taratibu, au sio? Ninawashauri hivyo na ninawasisitiza hivyo na ninawaelekeza hivyo. Onyaneni ninyi kwa ninyi, mnafahamiana. Mkifika mahali mmekaa, muonye mwenzako kwamba wewe mahali ulipokuwa unaendesha mahali fulani haukufanya vizuri. Usalama barabarani ni jukumu letu sisi wote, sio la polisi peke yake.
Usalama barabarani na uraia.
Hichi kijiwe tulimwomba mkuu wa wilaya, nikamwomba mimi tuegeshe magari hapa. Kweli kawa ni kijiwe. Sawa. Katika miaka yote hiyo na kazi ya udalali miaka 37 mpaka hadi hapo. Nimekuja mimi hapa ni kijana mpaka sasa hivi nimeng'oka meno na mvi, hamna askari ameshakuja hapa kumuelimisha dereva aina yoyote usalama wa barabarani, wala kutuelimisha nyie madalali magari yenu mnayopitisha huko mnakoenda kupakia mizigo. Lakini kitu nachokupa nakupa mkono kwamba nakushukuru sana Mheshimiwa, Mungu akulinde tena uendelee kukaa kwenye mkoa wetu, sawa, kwa sababu tutakuwa na usalama wa magari yetu, si madalali, sawa. Si madalali ndio tuko hapa tunahudumia hudumia vigari vyetu hivi kwa mizigo, sawa. Lakini hamna askari alishakuja hapa kumuelimisha dalali kwamba unavyopitisha gari hivi kule kuna kiasi kadhaa, ukipitisha huku huku utakamatwa. Hamna. Wewe ndio wa kwanza kwenye mwaka huu wa Arusha ninavyoongelea hapo.
Hapa Arusha hakuna sehemu hatari kama kwenye taa. Madereva wa Arusha hawazingatii taa.
Kabisa.
Waulize watu wote tunaoendesha magari, sisi tunaotoka huko Dar es Salaam wapi?
Labda tunatoka dau huko.
Arusha ni hatari, askari wasimamie sana taa. Yaani taa usije ukaona Arusha taa imekuruhusu ukaenda.
Hapo
Watu wanaendesha tu magari taa muda wote, taa zimeruhusu wewe, unashangaa watu wanakuja.
unaumia. Watu wanapita.
Hiyo kitu chikao uchunguze.
Yaani kwa daa watu wanasimamia, lakini na ndio maana tunatoka daa tunapata tabu sana.
Da hakuna mtu anayevuka taa nyekundu. Lakini hapa Arusha magari yanaendeshwa taa nyekundu, watu wanaenda.
Wanaenda.
Hicho kitu angalia. Alafu taa za Arusha kama taa za hapa, acha za Mianzini, Philips na zile za kule nini pale. Taa zenu zina muda mchache.
Yaani zinawa
Askari wanatusumbua saa nyingine kwa hilo, unakaa mnagombana. Taa sekunde, magari matatu taa imezuia.
nimezima.
Kwa hiyo hilo swala hebu liangalieni. Taa unakuta takiwa taa iwe dakika moja.
Unachozungumza ni sahihi.
Zina nani moja cha ndogo.
Hizi taa wakati wote huwa zinaweka kulingana na matakwa ya eneo, sawa eh? Kwa sababu hizi taa zinasetiwa na zikisetiwa, kumbuka kwamba mji unakuwa na watu wanaongezeka, na kama wanaongezeka na vyombo navyo vinaongezeka, sawa eh?
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hata setting nayo inabidi kuiseti kwa namna nyingine kuhakikisha kwamba magari hapa yanatoka mengi upande gani.
Nyingine.
Unapozungumzia kwa mfano taa zile za Philips, magari ambayo yanatoka kwenye roundabout ya Impala kwenda kule taa za Philips ni machache sana, machache sana ukilinganisha na magari ambayo yanatoka tuseme sasa yanatoka Usa ama magari ambayo yanatoka huku Sanawari au Mianzini kuelekea kule Usa, au sio? Kwa hiyo magari yanayotoka huku chini taa za kwenye roundabout ya Impala ni machache sana. Sasa ukiweka ratio moja dakika moja moja moja, kwa maana nyingine kwamba magari haya mengi yatajaa sana, alafu kule kunakuwa kuko wazi. Lakini hili bado tunapopata changamoto kama hizi na kusikia kutoka kwenu, tunakwenda kuongea na watu wenye mamlaka kwa ajili ya kufanyia setting taa kwa kuangalia wingi wa magari ama watumiaji wa taa zile ni wapi. Sasa hilo ambalo umesema Ninalifahamu na tunalishughulikia.
Na hilo la watu kupita red light hilo ndio.
Lakini swala la kupita taa nyekundu hili ni swala la watu kupita taa nyekundu, ile ni akili ya mtu, sawa?
Hapa Arusha hapana.
Kwa dereva ambaye ni competent, anaona zile taa zimemsimamisha atasimama. Na hilo tunachukua hatua kali sana. Tumefunga leseni, mimi nimefungia watu leseni kwa miezi 6 hii kuanzia mwezi wa kwanza, takriban watu 17 kwa sababu ya vitendo vya kupita taa nyekundu.
Wanapita sana.
Kwa sababu unapopita taa nyekundu kumbuka kwamba kuna mwenzako taa ya kijani imemruhusu. Na mkikutana kwenye taa athari zake ni kubwa, sawa?
Sana.
Tutaendelea kulisimamia hili kuhakikisha kila mmoja anatii alama za barabarani ikiwemo taa hizo za kwenye makutano. Sawa jamani? Sawa. Mimi nashukuru kwa changamoto zenu ambazo ndio
Afande, na swali. Afande, na swali kidogo. Afande, sisi tuna vyombo vidogo vya moto ambao ni kama pikipiki hizi. Hivi vyombo vya pikipiki ni sehemu labda ya taa au gari imepaki pembeni, sawa. Vile vyombo havijali na ni vyombo viko kwenye sheria za barabarani. Sasa vile vyombo sawa, unaweza ukapita ni wewe taa kule imewaka, yule unaitembea kwa mguu unapita, unakutana hapa na yeye anakuja hapa, tayari ameshakugonga. Sasa hivi vyombo unavichukuliaje, labda vidogo vya pikipiki na vinabeba abiria?
unachosema ni sahihi. Bado tuna tatizo hapo swala la pikipiki, lakini hatua ambazo tunachukua kama hivi leo niko hapa na ninyi, sawa? Niko hapa na ninyi na kwenda kwenye vijiwe vingine vya pikipiki pia kueleza haya hatari ya kupita taa nyekundu, hatari ya kuvunja sheria kwa makusudi, kwamba pikipiki ile ukivunja sheria kwa makusudi na ukagongana na chombo kingine, whether gari ama chombo kingine chochote, ama ukagonga mtu, we mwenyewe hutabaki salama. Ndicho ambacho tunasisitiza. Kwa hiyo bado tunatoa elimu sana, tunaelimisha sana hawa vijana, kwa sababu najua ni kundi muhimu sana. Pikipiki ni kundi muhimu, kwa sababu ninyi wote hapa nafahamu, wote hapa mnatumia pikipiki wote. Kwa maana kwanza wale ni wajasiriamali, lakini pili usafiri ni rahisi kuliko usafiri wa gari. Hapa siamini mtu anaweza kaa anatoka hapa anakwenda kufuata spare pale akachukua taxi. Atachukua pikipiki tu, kwamba ni rahisi katika kusafiri, lakini ni rahisi pia katika bei na kadhalika na kadhalika, au sio? Kwa hiyo sasa lazima tuwajengee uwezo kwamba usalama wa watu wanaopakia ama usalama wa watu ambao wanavuka barabara, watumiaji wengine wa barabara, huko mikononi mwao wako tu, sasa hivi wanabadilika sana kutokana na elimu ambayo tunawapa. Waobei kusimama kwenye vivuko vya kwa miguu, lakini pia wavae kofia ngumu ili kuepusha madhara yanaweza kujitokeza wanapopata ajali. Na mnaona sasa hivi mabadiliko ni makubwa kwa watu wa pikipiki kwa Arusha, tofauti na miaka ile ya nyuma sana huko, lakini mabadiliko yanakuwa makubwa. Taratibu taratibu watabadilika, watakuwa ni madereva wazuri, au sio? Na watabadilika kupitia nini? Watabadilika kupitia elimu ama uelimishaji ambao sisi tunapita kila maeneo kwa ajili ya kuwapa.
Usalama barabarani na uraia.
Kiujumla hali ya usalama katika mkoa wa Arusha ni nzuri, na tukilinganisha matukio ya uhalifu kwa kipindi cha mwaka jana, kwa maana mwaka 2020 na mwaka huu mwaka 2021, uhalifu mkubwa umepungua sana. Sehemu kubwa ya mafanikio haya tuyarudishe kwa wananchi ambao wametoa ushirikiano mkubwa ili kuweza kutupa taarifa ambazo zimetusaidia sana katika kupambana na uhalifu. Nipende kutoa rai kwa wananchi wa mkoa wetu wa Arusha kuendelea kutoa taarifa zetu na kuendelea kutupatia taarifa mbalimbali ili zinaweza kutusaidia katika kupambana na uhalifu ili kufanya mkoa wetu uendelee kuwa kitovu kikubwa cha uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Niweze kusema tu kwamba hatua mbalimbali ambazo tulizichukua ukiachia pamoja na ushirikiano, lakini pia tumeweza kuweka namba zetu za simu katika mabasi yote yanayotoka nje ya mkoa wa Arusha, ambapo kunakuwa na namba za makamanda wa polisi wa mkoa pamoja na RTOs, lakini kadhalika pia hata kwa wenzetu wanaotumia bajaji pamoja na bodaboda, walio wengi wamechukua namba zetu, wanapoona uhalifu wa namna yote basi wanatutaarifu, ikiwa ni pamoja na wananchi mbalimbali. Niweze kuomba wananchi waendelee na ushirikiano huo mkubwa ambao kwetu ni thamani kubwa sana, kwa sababu tunasema ulinzi unaanza na mwananchi mwenyewe. Sasa jukumu ambalo unatupatia ni zile taarifa tu ili tuweze kukabiliana nazo, lakini halikadhalika na sisi jukumu letu zile taarifa unazotupatia sisi kuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo naomba kwa mwaka huu 21 tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha ile amani ambayo tunaitafuta inaendelea kudumu. Lakini pia nikizungumzia usalama barabarani, kwa kweli tukilinganisha na kipindi cha mwaka juzi na mwaka jana, hali ya uhalifu imeshuka sana, kwa maana matukio makubwa ya ajali yamepungua sana.
Tunawashukuru madereva wanaotusaidia katika jambo hili. Tunawashukuru pia wale watumiaji wengine wa vyombo vya moto pamoja na watembea kwa miguu. Wamekuwa wakizingatia taratibu, sheria na kanuni ambazo zimeweza kutufikishia katika rekodi hii nzuri. Halikadhalika pia tunaendelea kutumia elimu kwa maana ya katika mashule zetu za msingi pamoja na maeneo ya vijiwe vya wenzetu wanaotumia bodaboda ili kuweza kuwafikishia elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya barabarani. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano huu pia uweze kuendelea ili tuweze kupunguza kabisa madhara makubwa ambayo yanasababishwa na ajali za barabarani. Lakini nikichukulia pia ushirikiano na vyombo vingine kama LATRA pamoja na vyombo vingine, tumepata ushirikiano mkubwa sana. Tunaendesha mara kwa mara operations za pamoja. Lengo kubwa zaidi si kutoa adhabu, lengo kubwa zaidi ni kuelimisha, ambalo jukumu hili tumeweza kulifanya vizuri na ndio maana tumeweza kufikia mafanikio hayo ambayo yanapatikana. Kwa hiyo rai yangu, tuendelee kufanya hivyo hivyo, tuendelee kushirikiana na wananchi ili kuona kwamba wanaweza kufanya shughuli zao za kiuchumi kwa ufanisi kabisa na bila dosari yoyote, kwa maana ya kupata ajali barabarani ambazo imekuwa kwa kweli ni kikwazo kikubwa sana na imeleta sisa simanzi tu katika familia, lakini pia kurudisha uchumi mkubwa sana katika ngazi ya familia, kwa sababu wengi wanaopata madhara hayo wanakuwa ni wategemewa katika familia hizo ambazo inaweza kusababisha kipato kupungua na kwa namna moja au nyingine kuathiri familia hizo.
Naam, mtazamaji, hadi kufika hapa tumefika mwisho wa kipindi cha UBU kwa siku ya leo, tukitokea mkoani Arusha. Nikushukuru kwa kuwa nasi na nikutakie wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi sahihi